Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone ugunduzi wa miamba yenye asili ya maisha katika sayari ya Mars na jinsi wanasayansi wanavyofanya tafiti ili kuwezesha maisha katika sayari hiyo yenye udongo mwekundu, yani Mars. Maisha yapo katika dunia, sayari ya tatu kutoka kwenye jua. Dunia kama ambavyo unaweza kuona hapo, dunia ndiyo sayari pekee ambayo ina maji kama ambavyo unaweza kuona na imethibitika. Ina viumbe wengine ambao pia wapo kama wanyama, lakini pia ndege. Ina bahari ambayo pia imejaa samaki na kila kitu. Kwa kifupi, dunia ndiyo sehemu ambayo inaruhusu au inasapoti maisha kwa kuwa na hewa ya oksijeni na kila kitu. Lakini wanasayansi mawazo yao ni kuwa kwenye sayari zingine nje ya dunia au kwenye magamba mengine nje ya dunia kabisa, na haswa sayari hii hapo, sayari ya Mars. Na kwa sababu ya mipango yao ya kwenda sayari ya Mars, wameshatuma vyombo vingi kutafiti sayari hiyo yenye udongo mwekundu, kama ambavyo unaweza kuona. Moja ya chombo ambacho kimewahi kutumwa na wanasayansi kwenda katika sayari ya Mars ni rover maalum ambayo ilitumwa kuingia katika sayari ya Mars kama ambavyo unaweza kuiona, ambayo ilifanya tafiti mbalimbali katika sayari hiyo, ikiwemo kuchunguza hali ya hewa katika sayari hiyo, pia kuweza kujua jotoridi la sayari hiyo, lakini kujua pia spidi ya upepo katika sayari hiyo, kujua mionzi ya jua katika sayari hiyo, mazingira ya sayari hiyo. Lakini haikuishia hapo. Chombo hichi ambacho kilipewa jina la Opportunity Mars Rover kilichunguza mpaka udongo katika sayari hiyo na kiliendelea kutembea kuchunguza masaa katika sayari hiyo yako vipi, lakini pia kilichukua picha na video mbalimbali za mandhari ya sayari hiyo yenye udongo mwekundu kama ambavyo unaweza kuona. Na duniani wakaendelea kupata wanasayansi kujua kwamba sayari hiyo iko vipi na ina nini. Lakini vunja rekodi ni pale ambapo chombo hicho kilikuja kuwaletea video ya sehemu ambayo wanasayansi waliita Jezero Crater. Crater ambayo inaashiria moja kwa moja pameshawahi kuwa na maji katika eneo hilo. Ikumbuke kwamba rover hii ikielekea huko huwa inaongozana na kopta maalum ambayo kopta hiyo hufyatuka katika rover na baadaye huanza kuchukua video mbalimbali kama ambavyo unaweza kuona. Watu wengi hujiuliza video ya rover inachukuliwa na nini na wakati rover iko Mars. Na hii ndiyo kopta maalum ambayo huchukua video ya rover. Kwa hivyo kopta hii hupaa na kuichukua rover au kuirekodi rover. Na mara nyingine rover hutumwa na kopta kama hizi mbili, na kwa hivyo kopta hizo husaidiana kurekodi matukio mbalimbali ambayo rover inafanya. Lakini kitu ambacho wanasayansi kimezidi kuwachanganya akili zao ni baada ya kugundua miamba ambayo inaitwa calcium carbonate, miamba yenye asili ya masalia au muozo wa viumbe hai. Walipopeleka rover maalum kama ambavyo unaweza kuona, ilikuwa na driller maalum ambayo driller hiyo iliingia kwenye mwamba ikachukua kipande cha udongo katika mwamba wa calcium carbonate na ikaingiza katika mashine yake ya kuchakata ambayo inaitwa Mars Organic Molecule Analyzer. Hiyo mashine iitwayo Mars Organic Molecular Analyzer ilianza kuzichambua molecule pamoja na elements zilizopo katika udongo uliochimbuliwa kutoka katika mwamba ambao ni mwamba aina ya calcium carbonate. Na kisha mashine hiyo ilithibitisha kwamba ni kweli mwamba huo ni calcium carbonate na kwamba unatokana na muozo wa viumbe hai. Mwamba aina ya calcium carbonate hauwezi kutokea tu, yani si mwamba ambao ni inorganic, bali ni mwamba ambao ni organic. Unatokana na either mrundikano wa nyasi au mimea au wanyama waliooza kwa muda mrefu, na baada ya mgandamizo ndipo kinapotokea mwamba huo. Baada ya uchunguzi wa mashine iitwayo Mars Organic Molecular Analyzer, waligundua kwamba mwamba huo ni mwamba aina ya sedimentary, yani miamba tabaka, lakini ni organically formed sedimentary rocks, miamba tabaka iliyotengenezwa baada ya mrundikano wa masalia ya viumbe hai kama wanyama, mimea. Basi ndivyo ulivyotokea mwamba huo. Rover iliendelea kutafiti kwamba huenda inaweza kukutana na kitu kinachoashiria kwamba hao viumbe hai waliokuwepo hapo ni viumbe gani, lakini walishindwa. Baadhi ya wananchi walianza kuwauliza NASA kwamba huenda alien ndio viumbe walioishi katika sayari hiyo, lakini NASA walisema alien hawapo katika ulimwengu na hawajawahi kukutana nao. NASA wenyewe walivyoendelea kufanya tafiti baadaye, chombo chao kilipotea katika rada. Baada ya uchunguzi waligundua kwamba upepo mkali uliokuwa ukivuma katika sayari hiyo ulikichukua chombo hicho na kwenda kukitelekeza sehemu ambapo kuna mchanga mwingi na sehemu ambayo jua ni hafifu. Na kutokana na uhafifu wa jua hilo, chombo hicho kilibaki kwenye mchanga huo kikikosa nishati ya jua, na kwa hivyo kikawa kinaishiwa nguvu na kikiendelea kupiga makasia au sleeping katika eneo ambalo lina mchanga mwingi, lakini wanaamini kwamba hakijafanikiwa kutoka, na ndio maana mpaka sasa hakijafanikiwa kurudisha mawasiliano. Lakini rover nyingine namba 2 ambayo ilikuwa inaitwa Inside Landing Rover yenyewe iliendelea kufanya tafiti. Hata hivyo, NASA wako wakijiuliza kwamba maisha yatawezekanaje wakati sayari ya Mars haina ozone layer inayozuia mionzi ya cosmic kuifikia kama ilivyo dunia. Na pia wanajiuliza itakuwaje upepo huo mkali unaovuma wa kimbunga katika ardhi ya Mars wakati maisha yanavyokuwa huko. Na pia wanapata tabu kwamba sayari ya Mars haina hewa ya carbon dioxide ambayo ni muhimu kusapoti mimea, na wala hakuna maji ambayo ni muhimu kusapoti maisha ya wanadamu na wanyama. Na pia ardhi yake haina virutubisho vinavyoweza kusapoti mmea ukaota, japo NASA wanaamini wanaweza kulazimisha, lakini hakuna wanyama wengine wala viumbe vingine wala wanyama wala kitu kinachoweza kusababisha mfumo unaoitwa ecosystem. Na utata zaidi, hakuna hewa ya oxygen ambayo ni muhimu kwa wanyama na mimea, na wala eneo hilo hakuna carbon dioxide, na baridi kali inayopiga eneo hilo kutokana na kuwa mbali na jua ni tatizo. Hata hivyo, NASA bado wanaendelea kutuma wanasayansi katika anga za juu ikiwemo mwezini na katika vituo vya anga vya kimataifa, na bado wana mission za kuendelea kupeleka watu na vifaa vingi kabisa katika mwezi, alafu pia katika sayari ya Mars ili maisha yakawezekane huko. Mpango wa NASA ni kwamba ifike kipindi kama ambavyo wanadamu wanaenda kituo cha anga cha kimataifa na kurudi na inakuwa kawaida, pia iwe kawaida wanadamu kwenda mwezini na kurudi na kwenda katika sayari ya Mars na kurudi, pia liwe jambo la kawaida kwenda kuchukua madini na rasilimali nyingine kule kuzirudisha duniani au za duniani kuzipeleka kule, iwe ni kitu cha kawaida. Ndiyo mpango wa NASA. Na pia mpango mwingine ni kwamba mwaka 2020 wapeleke wanadamu katika sayari ya Mars, ndio wanadamu wakafanya utafiti wa udongo na kila kitu katika sayari hiyo yenye udongo mwekundu, na sio marobot au vifaa kama hapo nyuma. Cha ajabu ni kwamba NASA hawakati tamaa, bado wanaendelea tu kutafiti maisha katika sayari hiyo. Licha ya changamoto zote zilizotajwa hapo nyuma, bado wanaendelea. Je, unadhani wataweza na unaona ni sahihi wao kutafiti au kulazimisha maisha huko? Subscribe hapa Jenafa TV usipishane na video za utafiti na sayansi na teknolojia. Pia like video na ndipo utupe maoni kuhusu swali hilo. Karibu.